Hii ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambazo uleta kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Ndani ya kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kuna kero kubwa kwa wananchi, na kero hiyo sio vingine bali ni vilio vya akina mama swala nzima la upatikanaji wa maji. Kilio hicho kilimfikia diwani wa kata hiyo Bwana Joseph Bernard Kabadi, na akaamua kufunga safari akiambatana na viongozi wengine akiwemo mwenyekiti jumuiya ya wazazi kata hiyo ya Buhongwa kufika katika eneo la tenki hiyo ambalo tayari iko pale kwa ajili ya kuhudumia watu, lakini watu hawahudumiwi. Lakini hivi karibuni mheshimiwa diwani huyo amehudhuria kunako kikao cha baraza la madiwani pale halmashauri ya jiji la Mwanza, na maswali hayo aliuliza ili kupata pengine majibu ya lini mradi huo utaweza kuhudumia wananchi na ni kwa nini wananchi wasiunganishiwe mabomba kwa ajili ya kupata maji. Sasa wanabuhongwa, majibu ya mheshimiwa diwani alipojibiwa na viongozi idara ya maji yalikuwa ni haya.
Kwamba ule mradi umekuwa muda mrefu sana na wananchi wanaendelea kulalamika sana. Sasa walifanya majaribio mara ya mwisho, ikaonekana kwamba sijui nguvu ya ile transformer ni ndogo. Nataka kujua sasa majibu kutoka kwa mtaalamu hapa kwamba nini hatima ya kuiwezesha ile mashine iweze kufanya kazi na wananchi waweze kupata huduma, lakini bado wamewazuia wananchi kuanza mikakati ya kuunganisha mabomba kwenda kwenye familia zao, wakati tayari wao usambazaji walishafanya na matenki yako pale mlimani. Kumbe mimi nilikuwa na shauri kwa sababu tunatofautiana uwezo wa kifamilia, wawaruhusu wananchi waanze kuconnect mabomba pale, ili pale maji yatakapofika kwenye matenki yaweze kwenda moja kwa moja katika familia. Hilo ni la kwanza kuhusiana na ule mradi mpya, lakini bado tuna matenki mawili kwenye chanzo kile kile cha maji. Hivi karibuni kile chanzo kilikuwa kimepata shida, kilikuwa kiwezi kusukuma tena maji, na nilifika pale nikaona. Sasa swali langu, sijafuatilia jana, yawezekana jana wametengeneza kama mtaalamu na majibu hayo kama wametengeneza basi nitafurahi, lakini kama bado aniambie ni lini ile mashine itakuwa tayari.
Mheshimiwa Kabadi ameuliza maswali mengi sana kuhusu matenki ya Bulale. Ni kweli tulipata fedha kutokana na mradi hii ya COVID na tukawa tumeboresha kwa maana ya kufunga pampu mpya, lakini na kuweka matenki katika maeneo ambayo ameyataja Mheshimiwa Kabadi. Sasa kilichotokea ni kwamba ule mtambo ni mkubwa na umeme ukawa una low voltage. Kwa hiyo tulivyowasiliana na wenzetu wa TANESCO kukawa na issue kwamba tufunge transformer mpya. Tuna maafikiano ambayo tumekubaliana, kuna jitihada zinafanyika, tunategemea hivi karibuni tutafunga pump nani transformer upya ili kuondoa hili tatizo la low voltage, na pindi tutakapofunga tu transformer, basi maji maeneo yale yatapatikana, kwa sababu kile kituo kitaweza kusukuma maji vizuri. Kuna ombi ameomba mheshimiwa kwamba kama hali iko hivyo, kwa nini tusianze kuwaunga wateja wetu maji, huduma ya maji? Swala hili lina ugumu pia, kwa sababu leo tunapata malalamiko haya kwamba maji hayatoki kwa sababu tu kuna low voltage. Tunajibu kwamba ni low voltage, lakini ikishatokea tukamuunga mtu mpaka bomba liko nyumbani kwake na bado hatujatatua hili tatizo moja, bado malalamiko yatazidi kwamba kwa nini mmefunga maji wakati maji hayapo. Kwa hiyo ni muombe tu mheshimiwa kwamba tuvumilie, tukamilishe hili tatizo la kufunga transformer na kuondoa hii low voltage, alafu tutaenda kwa kasi ya pekee katika kuunganishia wananchi wa maeneo hayo maji. Lakini kweli eneo la Mheshimiwa Kabadi ni eneo ambalo linaathirika sana kutokana pia na huu mgao wa maji wa Nyegezi. Kuna mengi ambayo ameuliza, mengine nayachukua, nitayafanyia kazi mheshimiwa. Kuna sehemu ambayo tunapeleka migao, maeneo ya Buhongwa, Bulale, kote huko kunakuwa na migao. Sasa hii migao inategemeana na wingi wa maji kwenye laini. Ikifikia sehemu umeme ukakatika, ina maana msukumo wa maji tena haupo. Umeme unaporudi tunaanza upya. Kwa hiyo unakuta hata migao yetu inavurugika. Lakini tunashukuru tunashirikiana vizuri na TANESCO, tutaangalia namna ambavyo Tuta